Hello guys, ni Movie Story Pro TZ. Kama ni mara ya kwanza kuingia katika hii channel, make sure una subscribe na comment na share. Hii movie yetu ina hiyo familia ambayo ina watoto wawili wa kike na mama mmoja, baba wao alikuwa ameshafariki muda mrefu sana. Lakini kuna mtoto mmoja wa kike ana matatizo, yani ana disability, viungo vyake havifanyi kazi, pia kama ana yani kama yupo kama msukule hivyo yani. Sasa hapo wapo binti wa kwanza na mama wanajadili kuongea ambavyo tutafanya nini kuhusu huyo mtoto huko ndani huko juu, tunakuwa hatuishi na amani, yani tunakuwa tupo tuna hofu na huyu mtoto, hata kumtoa mbele za watu hatumtoe. Ambavyo mama, yani acha tu, mwenyewe nimeshachoka, sijui nikamwangalia analia nini. Ikabidi dada mtu apande juu aende kumwangalia ana shida gani mdogo wake. Anakuja ashangaa, ambia huyu vipi jamani, mbona yani anakuwa hivi? Ah, yani ajui kama mwenzake ni anaumwa, lakini anamfanyia kama mtu yule ambaye yupo sawa. Kamtupia dawa hapo kaondoka. Sasa sijui hizo dawa yeye ataweza kumeza peke yake au vipi, lakini kamtupia na yeye akaondoka zake. Tukakuja kuona upande wa pili kuna hii familia nyingine huku inaishi mama na mtoto wake mmoja wa kiume. Ametoka kazini, huyu mkaka ni daktari. Hapo ametoka kazini, ambaye mama, vipi mbona umenisubiria mpaka sasa hivi afu nilishakwambia habari za kunisubiria, yani sababu mimi kazi yangu ni za emergency. Unajua daktari, siwezi kukaa yani eti siwezi kurudi nyumbani saa nyingine mapema, yani inategemea labda emergency katokea na narudi nyumbani nikapigiwa simu kuna emergency, mgonjwa ameletwa faster, nabidi tena nigeuze gari nirudi. Kwa wewe ungeenda tu kupumzika mamangu, kwa nini unapenda kujitesa hivyo eh? Akaambia ni mwanangu, mimi siwezi mwanangu kabisa, yani bora ungekuwa na mke ningekuwa na amani, labda mke wako ndo angebaki hapa anakusubiria, lakini mke hauna, nakuwa na wasiwasi, mwanangu utakuwa wapi mwanangu? Mimi mama, mna shida, mimi mbona nipo sawa tu, afu nakupigiaga simu. Tukuja kuona upande wa pili pia kwenye ile familia yenye watoto wa kike wawili, yule mdada akatoka anakuja kumwangalia mdogo wake, sasa anaendelea sababu jana ndo kama hivyo alimtupia dawa, lakini tunashukuru Mungu pia anamfanya kazi anamsaidia huyo mdada ambaye ana matatizo ya kuumwa. Tunaona hapo mfanyakazi amekuja anataka kuendelea kufanya usafi, anashtuka, vipi mbona huyu amelala chini, kuna issue gani? Ikabidi amwangalie na amuinue aweze kumpeleka kama ni sebleni au amkalishe hapo juu, lakini akasema sijui kama nimkalishe hapa afu nijue nitafanya nini, kama nitampeleka kule chini au vipi. Lakini akamuinua zake akampeleka zake sebleni. Lakini yani kwenye hiyo familia hawajali kabisa kuhusu bidada, yani hawajali, hawajai kumpeleka hospitali, amezaliwa na huo ugonjwa, wanamnunulia tu dawa huko nje, kama ni sijui ni za maumivu au si za nini, wanampa tu chakula ndo kama hivyo, wanamwekea wanamtupia, yani hawamjali ile kumjali kama hivyo. So huyo ona wamerudi mtu na mama yake hapa, ambaye vipi nani amemleta huyu hapa? Afu tushasema huyu asitolewe nje, yani hatakiwi mtoto kumjua. Ambaye vipi akamwita yule mfanyakazi, we Grace, Grace, imekuwaje mpaka ukamtoa huyu, yani ukamtoa huyu mtoto hapa nje? Afu nilishakwambia huyu haruhusiwi kutoka nje. Wewe una matatizo gani? Nishakufukuza kazi. Yani mimi sipendi kabisa nikitoa order afu wewe unafupisha order. Na huyu nani amrudishe nani juu? Unaondoka nani amrudishe afu wewe ndio umemtoa? Hebu njoo umchukue hapa, hebu usitutanie sisi. Wewe unataka kazi yako au hutaki kazi yako? Ambe mama, hebu unatakiwa umfukuze bwana mfanyakazi. Mfanyakazi ni mfanyakazi asiyosikia. Huyo una upande wa pili, yule dada baada ya kufokea pale mfanyakazi akaja huku kwenye hii nyumba yule daktari. Mama yake huyo daktari na mama yake huyo binti ni mtu na rafiki. Kwa hiyo anataka waunganishe fulani hivi, huyo daktari amuoe huyo binti. Lakini huyo kaka baada ya kufika tu hapo akawa amepigia simu ya emergency hospitali kwamba anatakiwa aende hospitali. Akanalalamika, ambe hivi jamani, mimi ndo kwanza nimefika tu nataka niongee na wewe yani, afu unaniambia unataka kuondoka. Ambe hivi wewe, kumbuka mimi ni daktari, natakiwa nikaokoe maisha ya watu, yani natakiwa nikafanye yani kazi ambayo niliyohitajika kufanya hospitali. Kwa nini unataka uniamrishe hivyo? Hebu niache kwanza nikafanye kazi. Akakasirika bidada, anamfuata mama, ambe mama, tuko tunaishi haya maisha siku zote. Mama ambe hivi hamna, huyu akishakuwa mume wako tu unaweza ukamcontrol. Sasa hivi huwezi kumcontrol sababu bado hamjakuwa sawa, hamjakuwa kwenye mahusiano, unataka mwanze kumcontrol kweli. Lakini akishakuoa tu unaweza kumcontrol kwamba sitaki uende kazini sasa hivi, sitaki nini hivyo.
Oye amerudi kwa mama yake, ambaye mama, yani mimi siwezi kabisa, yani siwezi kwenda tena kabisa kwenye ile nyumba. Yani mtu ajali kuhusu mimi kabisa, afu nyinyi mnataka mimi anioe. Ambaye amna bwana mwanangu, yani inabidi usubiri uolewe, mtu uanze kumkomanda. Ndio kumkomanda hata bado hata mahusiano hamjaanza. Kweli jamani, wewe umeona wapi hayo mambo? Hebu tulia wewe. Tulia taratibu, mambo hayaendi kwa haraka mwanangu. So usiwe na haraka, vitu vyote tutaenda mdogo mdogo. Ambia sawa, lakini mimi nimechukia bwana leo mama. Ngoja kuona upande wa pili huku, yule mtoto ambaye ana matatizo ya disability, yani hivyo ameletewa chakula, lakini bidada yani hana ile hobby yani kwamba amwangalie mdogo wake, maana huyu ni mdogo wake, ni mtoto wa pili wa yule mama. Yani anamwambia utajua mwenyewe utakula, usipokula utajua mwenyewe, mimi siwezi kukuangalia, sio unaelewa, sio kaniambukiza, yani sitaki kabisa. Ah, dada yake amebaki pale analia, hana cha kufanya, yani haelewi ni kipi afanye, yani amebaki njia panda. Lakini unakuja kuona huko upande wa pili yule daktari yupo pia na rafiki yake, rafiki yake pia ni daktari katika hospitali. Ambaye ya rafiki yangu mimi yule mwanamke simpendi kabisa. Sio mama, yani kwa nini wamenichagulia kuniletea yule mwanamke afu wakati huu sina muda kabisa wa kuingia kwenye mahusiano. Akaambia ah, achana naye tu bwana, hebu jaribu kumchunguza, labda yupo vizuri, labda ana tabia nzuri, ndio mama pia kamchagua. Ambaye hivi ah, wewe unajua nini? Yaani anachukulia yule mwanamke namuona tu yupo yani kama ana tabia nzuri, yani ananifanya tu niwe obvious, yani siwe najisikia vizuri nikiwa naye. Ambaye hivi usifanye hivyo, ukiona wazazi wamekuchagulia ujue kitu ni kizuri. Ambaye hivi kwa hiyo unapenda uchaguliwe mchumba au unapenda kuchaguliwa mke? Mimi sipendi kabisa. Ah, mama poa poa poa. Yule mkaka akaondoka zake. Ndio kuna upande wa pili mama naye leo kaamua aende akamwangalie binti yake. Ah, mama anamchukia sana huyo binti kwa sababu anaona kama ameharibu maisha yake na ameharibu maisha ya mdogo, ya dada yake ambaye yule mtoto wake wa kwanza. Ambaye hivi wewe una shida gani? Mbona unapenda kupiga makelele kwenye nyumba yangu eh? Yaani utajua mwenyewe, utahangaika humu ndani kwa wewe mwenyewe, ama mtu atakaye kuja kukusaidia. Mimi sina huo muda, sijui unanisikia? Yaani wewe natamani tu hata kesho tu ufe. Yaani natamani tu hata nitoke sasa hivi hapa nje nisikie umekufa, kwa sababu nimechoka, nimechoka, nimechoka kabisa. Huyo ona yule daktari naye anatoka hospitali anapigiwa simu na mama yake, ambaye hivi mama vipi? Ambaye hivi najua unatoka kazini lakini naomba unaweza ukanichukulie wigi langu kwa kina Vanessa. Akaambia hivi mama bwana nimechoka, mbona unanifanyia hivyo? Ambaye hivi Michael, nataka sasa hivi. Nenda akanichukulie sasa hivi. Yaani mimi sijisikii kabisa, yani unavyonijibu. Mimi ni mama yako. Nimekwambia nenda kwa kina Vanessa kanichukulie wigi. Ambaye mama jamani, mbona unapenda kunifanyia hivyo mimi? Mimi si unajua kabisa sipendi kwenda kwa kina wale. Na kwa nini unapenda kunifanyia hivyo? Ambia mimi nishakutuma kama mama yako. Unabidi uende. Tunakuja kuona huko upande wa pili kwa kina Vanessa, yule dokta kashafika. Ambia Grace, akaitwa yule mfanyakazi, Grace, nenda kafungue mlango. Kuja kuingia, anaingia Michael. Ambia wao jamani, Michael mkwe wangu uko poa? Niko poa. Vipi za kushinda? Nzuri. Ambia hivi samani nzuri, lakini mama akantuma kuna mzigo nije kuchukua hapa kwa Vanessa. Ambia hivi aliniambia kwamba ana wigi lake, alimpa Vanessa. Kwa hiyo basi pandisha huko juu. Ambia mama, mimi siwezi kuingia chumbani kwake bwana bila ruhusa. Ambia hivi wewe ni mke wako mtarajiwa, kwa nini huwezi kuingia chumbani kwake? Wewe nenda tu huko juu utamkuta. Ambia hivi chumba gani? Ambia hivi wewe pandisha juu, mkono wa kushoto ingia. Ah, sawa sawa. Akapandisha juu. Sasa mkono wa kulia kuna chumba na mkono wa kushoto kuna chumba. Sasa kwenye mkono wa kulia akawa anasikia kama, so kumbuka chumba cha mkono wa kulia ni cha yule binti ambaye ana matatizo, huwa anapiga piga kelele. Sasa akawa anasikia kama kelele fulani hivi, ila akapotezea, akaamua aende alipoelekezwa. Yule aliposikia mlango unagongwa, sasa anajua moja kwa moja kwamba Michael anakuja, akajifanya amelala. Kujifanya amelala akashtuka. Ambaye karibu. Michael akaingia, kuingia ambaye vipi unaumwa kwani? Akamwambia hamna, nimeamua tu nipumzike. Vipi kwani? Akamwambia hivi nipo kawaida tu, lakini nilikuwa tu nimepumzika. Si unajua tena nimeamka mapema leo na niambia hivi basi hamna shida, lakini mama akaniagiza hapa nije kuchukua mzigo wake, anasema alikupa wigi. Ambia sawa, ili hapa. Akampa pale, mambo akaenda, akamrudisha. Kufika nyumbani akamwambia mama, unajua mama, nilivyokuwa naenda kule juu kwa kina Vanessa, Chumbani kwake nilisikia kama kuna mtoto, yani sijui ni mtoto sijui ni mtu mzima, kama amefungiwa hivi anatoa kelele fulani hivi. Akamwambia hamna mama, hamna shida. Lakini akamwambia mama, nataka nijue vitu zaidi kuhusu kwa kina Vanessa. Akamwambia mama Vanessa ana watoto wawili wa kike ambaye mmoja anaitwa Clara na mwingine ni yule Vanessa ambaye anataka muoane wewe na wewe. Ambaye huyo Clara akamwambia sijai kukuonaga. Ambaye basi mimi kuna kitu nahisi. Ambaye hamna, sisi chochote. Hivyo tutakuja kuona huku leo kaja kukutana na rafiki yake ambaye hivi unajua nini rafiki yangu, mimi na wasiwasi kuna kitu hakipo sawa. Ambia hivi wewe kitu gani hakipo sawa, hebu kuwa makini. Ambia hivi jana nimeenda kwa kina Vanessa lakini kuna kitu kama nimeona hakipo sawa, yani kama kuna chumba hiki hivi kimefungiwa alafu kuna mtu kama anapiga makelele hivi kama anateseka na kitu fulani. Akamwambia umejaribu kuangalia? Akamwambia hivi sijui, yani sijaangalia na sijui ni kuna nini. Akamwambia basi fanya jitihada ujue ni kitu gani, mradi ujue unasaidiaje yuko kitu. Akamwambia hivi yani sielewi kabisa. Afu nilivyotaka kufungua ule mlango tulipokuwa tunatoka mimi na Vanessa, Vanessa alikuwa na mtu ambaye anatetemeka afu amenikataza nisifungue mlango. Yani nahisi kabisa kuna kitu yani. Ambaye hivi kweli itakuwa kuna kitu, basi fanya uchunguzi. Akamwambia yani lazima nifanye uchunguzi, haiwezekani, yani haiwezekani, lazima nifanye uchunguzi. Akamwambia basi sawa. Jitahidi ujue, maana yake haiwezekani. Nyumba kubwa hiyo afu unasema kuna iko chumba ambacho umekatazwa kuingia, kwa kuna namna. Akamwambia yeye, mimi mwenyewe nahisi yani hadi moyo wangu unaniambia kwamba kuna kitu yani ile kuna kitu. Anaambia inawezekana kweli kabisa kuna kitu. Basi tufanye hivyo. Fanya hivyo uangalie iko kitu ni kitu gani. Mbia basi nitajua, maana jana niliwaahidi nitaenda kula dina leo. Sasa leo subiri niombe kwenda kula dina alafu niangalie kama nitapata chance ya kupanda kule juu tena nikaangalia ni kitu gani. Kweli baadaye ametoka zake kazini ikabidi ampigie Vanessa. Ambia hello Vanessa. Vanessa tunaona yuko huko, alikuwa yupo zake TikTok huko YouTube anaangalia Movie Story Pro. Akamwambia nani huyo anapiga? Ashangaa, anaona mpenzi wake, alishtuka sababu anampenda sana. Ambia hivi hello Vanessa, uko poa? Ambia hivi niko poa. Yaani sijafikiria kwamba utanipigia muda kama huo. Ambia hivi hamna, nimetoka kazini hapa. Nimeamua kupigia pia nikupe taarifa kwamba jana si nilikuahidi kwamba nitakuja kula dina. Ambia hivi nakuja. Ah, wow jamani kweli nakuja. Ah, mamangu pia hapo anaandaa dina. Yupo sasa hivi jikoni. Kwa hiyo karibu karibu. Ambia hivi sawa hamna shida. Tunaona Vanessa amefurahi, yani amefurahi. Jamani yani amefurahi sio poa. Kwamba jamaa anakuja leo tu dina yani. Tunakuja kuona amekuja amemfuata mama yake chap chap huku kwamba mama mama Michael amesema anakuja kula dina. Sio kumbuka jana alituahidi leo atakuja kula dina. Ambia hivi wewe hivyo mtoto una akili kweli? Yaani mimi mama yako nikamtengenezea mpenzi wako dina. Unaonaje wewe ukaenda? Tunaona wakaenda wote wawili kutengeneza dina. Lakini huku upande wa pili kumbe baada ya Michael kufika tu akaamua apandishe zake juu kwenda kucheki kile chumba. So nakumbuka nini yake yote kuja hapo kula dina kwamba ilikuwa ni nini? Kwenda kugundua kitu umo kilichopo. Anaangalia mlango haujafungwa, ikabidi afungue. Anakuja kukuta kuna mtu ameanguka chini. Anashtuka. Kumshika, kumbuka yeye ni daktari, ana uwezo wa kumwangalia mtu kwamba bado yupo sawa au mapigo ya moyo hayaendi vizuri hivyo. Anakuja kumshika hivi, anaangalia ni mapigo ya moyo yanaenda kwa mbali kabisa. Ikabidi aite Vanessa, Vanessa, Vanessa. Anashtuka. Anakuja kushuka, anakuta Michael yupo tayari chumbani kwa Clara. Ambaye vipi? Imekuwaje huyu, mbona mmemfungia hivi afu angalia hadi mapigo yake ya moyo yani yanaenda slowly hivi, yani anaweza kukaribia kukata moto. Tunaona kuja kuona kamuita mlinzi, mlinzi, naomba fungua mlango, fungua geti, fungua geti. Yani alikuwa amepanic, yani kwamba alichokuwa anakifikiria kweli ni sahihi. Kweli akaambia hivi, wewe unaweza kwenda na mimi au ambavyo wewe nenda kwanza, mimi tutakuja hospitali. Kuja kuingia kwa upande wa pili, Vanessa anamlaumu mama yake, mama simuona mtoto ulomzaa ataweza kusababisha mimi hadi nisiolewe na Michael. Yaani kwa nini? Yani kwa sababu yule mtoto mimi tangu nipo huko utotoni watu wakituona nipo na yule pale wanaacha hata urafiki na mimi. Kwa nini mama unanifanyia hivyo? Akamwambia yaani unanilaumu mimi tena. Tunakuja kuona huko upande wa pili, ambaye hivi Vanessa, hivyo wewe una akili, umeshafika hospitali. Kwa nini ulimwacha aingie chumbani kwa Clara? Ambaye mama, Kwani umesahau? Si tulikuwa tupo wote sisi jikoni. Kwani unaanza kunilaumu mimi sijui kwa nini nimemruhusu aingie, sijui na nini. Mimi sijamruhusu. Kumbuka sisi tulikuwa wote tupo wapi? Tupo jikoni. Sasa hivi tena unanipa mimi tena malawama. Kwa nini unanifanyia hivyo mama? Mimi sipo katika hiyo kesi kabisa, yani sipo. Ambaye anyway, haya yote ni makusudi yako, yote makusudi yako mtoto. Mtoto una makusudi sana, yani nimechoka, yani siwezi. Sijui namuelezea nini sasa huyo Michael. Ambaye Michael akawaita akaambia hivi, naombeni tuonane sasa chumba cha daktari. Akaenda chumba cha daktari, ambaye hivi, yani yule binti yenu ni yani yupo katika hali mbaya sana. Akaambia hivi, nataka nijue kuhusu huyu mgonjwa wenu. Huyu ni nani? Mama akamwambia she's Clara, yani ni Clara. Ambaye hivi ndio najua ni Clara. Sasa niambie ni nani yenu, yani ni vipi yani? Mama akasema ni mwanangu, ni mtoto wangu wa pili. Sasa Michael akaanza kumlaumu Vanessa, akamwambia Vanessa, si nilikuuliza kuhusu dadako ambaye ni mdogo wako, uliniambia yupo wapi? Uliniambia hayupo. Kwa nini uliniambia hivyo? Ambaye mimi sipendi kabisa tu amjue, yani mimi sitaki kabisa amjue. Anaharibu bahati yangu, yani sitaki kabisa. Ambaye niwe mdada mna roho mbaya. Tunakuja kuona upande wa pili, dada Clara anaendelea vizuri. Daktari kaja kumwangalia, ambaye vipi unaendeleaje sasa hivi? Ambaye hivi sasa hivi nashukuru Mungu. Yani ana ile anaongea, yani sasa hivi hadi anaongea kwamba kweli matibabu yameenda vizuri. Anamwambia basi vizuri, Mungu atakujalia utapona. Ambia na mimi naomba hivyo hivyo, maanake nilikuwa kipindi nipo pale nyumbani nilikuwa naosa tu kufa kufa yani. Ambia hapana, huwezi kufa kabisa, yani huwezi kufa kwa sababu mimi nipo na nitaendelea kufanyaje, kuangalia, na hata kama ukipona hapa hutoenda kukaa pale kwenu, utakuja kukaa kwetu. Ambia wewe kweli? Kweli kabisa. Akawa anamhadisia hadisia story pale, ambia vipi wewe tangu umezaliwa umewahi kutoka nje? Akamwambia mimi sikumbuki kama nilitolewa nje, lakini mpaka nimekuwa hivi, kukua hivi nilivyokuwa, nilikuwa ni mtu ambaye nakaa ndani tu, yani ni mtu ambaye nipo ndani tu. Ambia lakini yani dada yangu mama yangu walikuwa wananifanya kama mimi sio ndugu yao, yani wananisesa, yani nipo hivyo yani. Ambia hamna, usiwaze, mimi sasa hivi nipo pamoja na wewe, kwa hiyo usiwaze kuhusu kitu chochote kingine, yani mimi nitakuwa upande wako, sijui unanielewa. Ambia sawa, nimekuelewa. Ambia haya sasa pumzika, au unataka kufanya mazoezi? Akamwambia hamna, sawa, hata kama nikifanya mazoezi hamna shida. Tunakuja kuona upande wa pili, tunakuja kuona kwamba akaamua akamfanyisha mazoezi. Hivi hivi unadhani mimi naweza kuinuka? Daktari akamwambia ndio, unaweza ukainuka, acha uoga, wewe jikaze, inuka. Ambia hivi hamna, sijawahi kusimama, yani sijawahi kusimama, ni maisha yangu mimi kukaa, nikisimamishwa hivi nimeshikiliwa. Akaambia hamna, leo yani sasa kuanzia leo utakuwa unasimama, yani kuanzia leo nitakuwa nakufanyisha mazoezi na unasimama. Akamwambia sawa. Akamwambia haya simama. Ambia hivi una uhakika naweza kufanya hivi daktari? Ambia hivi afu pia usiniite daktari, niite Michael bwana. Ambia we yes, umeona umeweza, umeona unaweza, hebu kazana tena kidogo. Ehe, peleka miguu mbele. Yani anakuwa kama ile anamfundisha kama mtoto mdogo. Tunakuja kuona kweli wametoka nje, wameenda kufanya mazoezi, sasa wanarejea ndani hospitali taratibu, wenyewe taratibu wanarejea hospitali. Daktari huyu anaonekana ni daktari mwenye upendo sana. Jamani, tupate na sisi madaktari kama hawa kwetu huku Tanzania. Umeona? Akawa anamshikilia taratibu, ambaye hivi, yani mimi siamini kweli kama anaweza kutembea hivi. Ambaye hamna shida, wewe unaweza kutembea. Tunakuja kuona upande wa pili, huyu Vanessa kaja moja kwa moja akaanza kumpiga bao dada yake. Akamwambia wewe unakoje unashikwa hivyo na mpenzi wangu? Akatoka Mike, we mimi sio mpenzi wako, hivyo una akili kabisa, unampiga mgonjwa wangu, naweza nikakufungulia kesi na ukafungwa, unapigaje mgonjwa hivyo? Akaambia wewe anaweza kanichukulia mimi mwanaume. Akaambia kwanza mimi sio mwanaume wako, mimi sipo na kwenye mahusiano, lakini tu wazazi ndo wanataka siku tuunganishe, lakini mimi sikupendi na sina mahusiano na wewe. Huyo kuona mama naye akaja akamtandika kofi, akamwambia vipi una akili wewe? Yule ni mdogo wako, yule ni dada yako pia. Kwa nini unapenda kumtreat hivyo? Kwa nini unapenda kumwonea hivyo? Akamwambia mama, Kwa sababu ya yule mdogo wangu ndo umenipiga? Akamwambia nimekupiga kwa sababu huna akili. Yaani wewe ni mtu mzima lakini huna akili. Akamwambia mama, kwa nini unanifanyia hivyo? Akamwambia hivi, yani wewe huna akili kabisa, ni mtu mzima lakini huna akili. Yaani mtu unamwona ni mgonjwa, anaelekezwa kutembea. Kwa nini usionyeshe hata ule ubinadamu kwa mpenzi wako kwamba na wewe kweli unaonyesha ubinadamu, ungekuja hapa ukamshika na wewe ukafanya kama unataka kumtembeza. Na ufikiri hapo sasa Michael atakuoa wewe? Hauna ubinadamu, Michael hawezi kukuoa kabisa, yani wewe sahau. Ambe mama, mimi siwezi bana, naumia, mimi siwezi sababu unajua nishaanza kumpenda Michael. Ambaye hivi hasa inabidi usifanye hivyo, wanaume hawatekwi hivyo. Wewe unafika tu hapo unampiga mgonjwa, yani hivi hivi wewe una tabia gani? Afu yule ni ndugu yako, bora ingekuwa mtu wa pembeni huko, labda ungefikiria labda anaweza kuchukua mume, lakini wewe ni ndugu yako eh? Unavyofanya hivyo unafikiri Michael atakupenda? Michael hawezi kukupenda. Yaani hamna mwanaume ambaye apendi mwanamke ambaye yaani hana ubinadamu. Hapana, wanaume wanataka wanawake wenye ubinadamu. So kwa hiyo wewe nifanya hivyo. Tukuja kuona upande wa pili Michael kashamuingiza Clara ndani, anampigia makofi ambaye hivi da, vizuri sana, yaani leo umefanya kazi nzuri sana, lakini usilie. Tunakuja kuona nani, Clara ni mtu mwenye huzuni sana. So unajua tena dada yake anajua ile zile mambo alizokuwa ananyanyaswa kule nyumbani. Dada yake na amefika pale amempiga tu makofi, akatoka Michael ambaye hivi usiwe na hofu, yote haya yataisha, si unanielewa? Pole. Akamwambia pole sana. Clara akamwambia asante, lakini nateseka sana, wananiumiza. Kuja upande wa pili Michael kaenda kumvuta Vanessa, anaambia hivi hivyo, mwanamke una akili wewe, wewe una ubinadamu, huna ubinadamu hata kidogo. Alafu nishakwambia siku nyingine ukimpiga mgonjwa wangu na kuripoti polisi, unakuja unabebwa hapa. Alafu kumbuka kwamba mimi sio mpenzi wako. Kuanzia leo usinijue, tusijuane, na hata usinipigie simu. Ambaye mimi na wewe hatujawahi kamwe kuwa kwenye mahusiano. Yaani kamwe hatujawahi kuwa na mahusiano, haitokuja kutokea. Toka pembeni na maisha yangu, yaani sitaki kukuona, yaani na wewe sitokuja kukufuatilia kwenye maisha yako kwa sababu mimi sikupendi. Akasema kweli Michael unataka kuniacha mimi eh? Mimi sikuachi. Wanaachana watu ambao walikuwa kwenye mahusiano. Mimi na wewe hatukuwa kwenye mahusiano. Mbona utanioa? Mimi na wewe hatujawahi kuwa kwenye mahusiano. Tuje kuona upande wa pili, tuna Vanessa analia, anakutana na mama yake, ambaye mama, yaani nyie Michael anataka achane na mimi. Akasema hivi, Michael ndo kasema hivyo, ambaye hivi haiwezekani bwana. Hoja akatoka haraka haraka anataka kwenda kumkaba mdogo wake. Ambaye hivi Vanessa, hivi wewe una akili wewe? Yaani unamkaba mdogo wako? Michael amekuja pale chapo, ambaye hivi vipi? Huyu anataka kumkaba yani dada yake kiti kisa tu wewe umwambie. Akamwambia hebu nurse, hebu naomba wapigie polisi, waite security wamtoe huyu upesi ndani. Umeona? Akaambia hivi wewe, siku nyingine nilishakwambia ukimharass tena huyu mdada hapa, yani mgonjwa wangu, na kufungulia kesi. Sio unanielewa? Sio unanielewa? Toka, sitaki kukuona, toka nje kabisa. Kabla sijaita polisi, toka nje. Huyo ona kamfukuza pale, mama anazidi kumuomba, bwana usimwite polisi, si unajua tena wanangu hao wote mimi nawapenda hata kama afanya hivyo hivyo vitu vibaya. Huja kuona Michael ndo kachukua ile opportunity ya ndugu sasa kumlisha Clara, sababu ndugu wenyewe hawajali, ndugu wenyewe hivyo yani. Tunakuja kuona upande wa pili, mama ambaye hivi wewe, mimi nifikiri upo hospitali. Ambaye mama, unafikiri mimi nitaenda hospitali? Mimi siwezi kwenda hospitali. Ambaye hivi, hebu acha hivyo bwana. Alafu pia kuhusu Michael, kama Michael hakupendi, hebu tafuta furaha kwa pembeni kwa mtu mwingine au fanya kitu kingine. Michael ni mtu ambaye amemsaidia dada yako, basi furahi, lakini sio kwamba unanuna, sio dada yako amesaidiwa, sio nini. Acha kuwa hivyo bana. Sio unasikia mwanangu? Nani tu akaamua pande juu, Vanessa anaona sio muelewe mama yake. Mama akaamua zake, arudi zake pale aendelee kuangalia zake TV kama ilivyokuwa kawaida. Lakini tukuja kuona kwa upande wa pili, Michael na Clara ni watu ambao sasa hivi wako pamoja na bado Clara hajaendelea vizuri, lakini sasa hivi kidogo afadhali baada ya miezi 4 hapo.
Afadhali Mungu kamsaidia, anatembea kidogo kama hivyo unavyoona. Kidogo amebadilika sasa hivi, sio mtu ule wa kutetemeka tetemeka, matibabu yamemsaidia. Hapo tunakuja kuona Michael anamrudisha ndani. Michael alikuwa kidogo amemtoa sebuleni hivi angalie angalie movie, Michael hajaigi kuangalia movie mtoto wa watu. Tangu akae na ile familia yake ilikuwa ni familia inayomtesa sana. Mama tunakuja kuona upande wa pili naye alikuwa anatoka zake jikoni kaangalia watoto wake pale tu, kabaki tu ana tajua wenyewe. Ya kunywa zake juisi hapo. Kumbuka lakini mama alikuwa anampenda sana Vanessa. Ila baada ya kusikia Vanessa tabia zake aka stop kabisa. Kwa hivi mimi siwezi kuwa na mkwe kama huyo. Mkwe gani ana tabia mbaya? Siwezi kabisa. Ambaye hivi mama vipi? Uko poa? Eh, niko poa. Ambaye hivi nakuona sasa hivi una furaha. Ambaye hivi eh, sasa hivi na furaha kwa sababu unajua tena nipo na mtu ambaye nahisi kwamba yeye ndo maisha yangu. Ambaye una uhakika? Kumbuka wewe anaumwa. Ambaye mama usiwaze bwana. Atakuwa tu sawa na nahisi one day nitakuja kumuoa huyu huyu. Ambaye hivi mama akamwambia wewe sasa mimi sawa, ni mtoto mzuri pia, ni mwanamke mzuri anavyoonekana, ana heshima, lakini wewe kuwa tu makini. Sio unanielewa mwanangu? Sawa. Tutakuja kuona baada ya mwaka sasa Clara yupo kidogo vizuri kama unavyoona hapo, hadi anaingia jikoni anajitayarishia chakula hivyo. Ambaye vipi? Uko poa? Ambaye vipi? Natengeneza chai kwa ajili yako. Ambaye ah, jamani nimefurahi sana kweli, una uhakika? Ambia eh, yaani natamani nikufanye uwe na furaha. Unajua? Akamwambia hamna uswaza, sababu najua pia unapenda unione niwe na furaha. Ambia sawa. Eh, hivyo. Ambia vipi dada zangu, dadangu na mamangu wanaendeleaje? Ambia hamna, wapo sawa tu. Akamwambia basi lakini vipi, umekuwa ni chai umekunywa, mbona kama hautaki vile chai yangu? Akaambia hamna, yani sijanywa chai lakini nimetoka hospitali hapa. Akanambia ah, basi sawa. Ambia hivi, unajua nini, pia sina amani kwa sababu naona kama dada yangu atakuja kuni harass. Akasema usiwe na shida yani hivyo, yani mimi nitakuangalia katika kila hali, hamna mtu atakayekuja kukusumbua yeye, hamna mtu atakayekuja kukufanyia vitu vibaya, mimi nipo kwa ajili yako. So kuja kuona upande wa pili mama kumbe naye alikuwa amekuja nasikia hivyo, ambaye hivi nataka nikuoe. Ambaye hivi kweli? Eh, nataka uwe mke wangu. Ambaye hivi yani mimi siamini kabisa. Kweli? Ambaye hivi naomba useme ndio kwa ajili yangu. Naomba, naomba. Wakina mama nao nasema ndio, sema ndio. Ikabidi tu Clara aseme yes. Hivyo mapenzi ya hawa wawili yakaanzia hapo, wakapendana wenyewe hivyo. Huyu kaka alikuwa anampenda sana huyu mdada, yaani ndio maana naambiwa huwezi kujua ndoto yako ipo wapi, huwezi kujua nyota yako ipo sehemu gani. Vanessa ndo alifikiria ataolewa na Michael, lakini sasa mdogo wake Clara ndo kaja kuolewa na Michael. Michael hakujali kwamba Clara anaumwa matatizo gani, hakujali Clara anafanya chochote. Moja kwa na mama naye akatoa mahusiano yake, mimi sijali chochote, mimi tu nachoombea muishi maisha mazuri, mpendane maisha yenu yote. Nawapenda sana, nawapenda sana, Mungu awajalie. Tunakuja kuona hapo mabaraka kama zote yanatolewa. Movie yetu ikaishia hapo guys, maandishi yakaanza kupanda mdogo mdogo. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika hii channel, make sure una subscribe, una comment, una share, una turn on notification. Shout out to all, nawapenda. Bye.